Unajua kuna vitu ambavyo ukivifanya baada mrefu conscience yako inakuwa inagoma, yani inaona kabisa sio sahihi. Na ndo hicho sitotaka kuingilia, lakini nitakugusia kidogo tu. Ndo kilichomkuta hata Charlie Kirk. Kipindi cha mwisho alibadilika. Umeona? Sio Charlie Kirk yule aliyekuwa kipindi hicho mwanzo, yule ambaye alikuwa akitaka.
Unamaanisha?
Alishaanza kubadilika, akasema kwamba Israeli wana commit genocide, wanafanya ethnic cleansing. Umeona? Akaitwa na Netanyahu aende nani, akakataa. Umeona? Interview yake ya mwisho na Ben Shapiro, akawa anaongea na Ben Shapiro, anasema lazima tuwe wa kweli, media zinadanganya watu, hazisemi ukweli. Haya ni maneno ya Charlie Kirk mwenyewe. Umeona? Sasa ukimwangalia sio ile Charlie Kirk wa mwanzo. Same thing kwa Piers Morgan. Kama unamfuatilia Piers Morgan, ni staunch defender wa Zionist Israel. Yaani ulikuwa ukiingia kwenye interview yake kitu cha kwanza na kuuliza, "Do you condemn Hamas?" Ndio ilikuwa neno lake la kwanza, anafungua kipindi kwa hivyo. Na alikuwa anaongelea wale babies waliowekwa kwenye oven na nini. Imefika kipindi akawa anafanya interview na Mehdi Hasan Wazito yule, akasema kwa muda mrefu yeye kwa one on one wanafanya interview na Mehdi, akasema kwa muda mrefu nimekuwa na kupinga, kwa muda mrefu nimekuwa na tetea Israel na kila kitu, lakini sasa hivi nafikiri kwamba nilikuwa nakosea, kwamba kinachofanyika ni kweli, yani watu ambacho wanailaumu. Kwa hiyo kuna conscience inafikia kipindi sasa hivi kuna wanajeshi wa IDF wengi sana wanajinyonga, wanajiua. Hii huwezi kuitoa kwenye mainstream media kwa sababu ya atrocities ambazo wanafanya. Unampiga mtoto mdogo risasi ya kichwa au ya shingo, unalipua lipua watu waandishi wa habari au watu wa medics. Kwa kipindi kile unaweza, kwa sababu umeshajazwa, unafanya uhisi, ila baada ya muda ikianza kukuingia conscience yako unakuja unabadilika. Umeona?
Okay. Oh yeah, nimekuelewa. Nataka tu, nimekuwa interested na uliomzungumzia Charlie. Kwa hiyo conspiracy theorist mnahisi licha ya kwamba Marekani ina historia ya kwamba kwenye kila wananchi wana bunduki nyingi kuliko wanajeshi, licha ya kwamba sio mtu wa kwanza kuuawa kwa bunduki ndani ya Marekani, licha ya kwamba kuna watu wengi wamemgeuka Trump, akiwemo Elon Musk, akiwemo mtangazaji yule wa Fox, nani huyu jamaa alifanya interview na Putin.
Carlson.
Watu wengi wamegeuka kuhusiana na hili jambo, bado mnaamini kwamba huenda it has something to do na msimamo wake wa ghafla?
Yes. Na, kabisa.
Kwa nini hamchukulii kama Charlie ni mtu tu ambaye ni conscious tangu mara ya kwanza, anaamini anachokiamini, na mara ya kwanza amethibitisha sasa hivi kwamba kuna mauaji yanafanyika na Israel ndani ya Gaza, kwa hiyo akaamua kwenda na msimamo sahihi. Kwa nini mnaamini ni kwamba amewapinga wakubwa? Mnaamini alikuwa anatumika?
Yaani unachosema wewe ni sahihi, sio lazima uwe unatumika, ila ili uwe mchambuzi inabidi uwe una indicators na uwe una facts. Uweze ukaamua tu ukachambua ukasema, ah, mimi ili jua naliona kwamba halina nani. Tushai kusikia baadhi ya watu ambao mtu kaamka akasema kinachosababisha joto kubwa Dar es Salaam ni kwa sababu kuna wingi wa watu. Yani bora hizo zipo, lakini unapokuwa unataka uwe credible analyst lazima uwe na facts na indicators. Sasa mpaka tunafikia conclusion hiyo au DJSMA anafikia conclusion hiyo, ina maana nimeangalia facts tofauti tofauti, nikajaribu kujumlisha, nikajaribu kutoa mpaka nikafikia conclusion hiyo. Sasa Charlie Kirk kwa wafadhili wake wakubwa ni wealthy Jews, ndo wafadhili wake wakubwa. Mpaka anafariki kwenye akaunti yake alikuwa na kati ya 38 to 40 million US dollars. Sawa. Na hichi nachokwambia unaweza ukaenda kwa Candace Owens ambaye ana track record nzuri sana, imenyooka.
Mwenzenu binti.
Ambaye mpaka tena mimi hii nilisema hata kabla ya yeye sema yeye baada ya kufika kwake limekuwa kubwa. Nilivyosema naamini kwamba mke wa Macron ni kidume, umeona, na watu walinipinga sana na sasa yule alivyoisema, sikia sasa alivyoisema, akafunguliwa mashtaka na mke wa Macron, sawa.
Jamaa, jamaa.
Alafu mke wa Macron ndani ya Ufaransa aliwafungulia mashtaka ndani ya Ufaransa waliosema hivyo, ikaenda mahakamani, alafu akashindwa. Si unaelewa? Ngoma imeenda
Mnamaanisha nini? Yaani, akashindwa maana yake mnamaanisha nini?
Kwamba alikuwa wale waliosema kwamba yeye ni kidume, akasema mimi sio kidume, watu wakaleta ushahidi mahakamani, mahakama ikaona kwamba okay, kumbe hamjadanganya, hamjapotosha watu.
Okay. Turudi kwa Charlie, sababu nyewe watu wa conspiracy bana.
Sawa.
Yaani kuna neno njama hapo. Okay, kwa Charlie.
Tunaenda kwa facts. Kuna kesi imefunguliwa dhidi ya Candace Owens hivyo hivyo kuhusu ile. Sasa tunarudi
Naikumbuka, naijua. Lakini nilikwambia hakushindwa kwa sababu eti ilithibitika ni mwanaume bana. Anyway, turudi kwa Charlie.
Tunarudi kwa Charlie. Alafu kwa muda mrefu sana alikuwa anaitetea kindakindaki, anasema hakuna Holocaust, hakuna genocide Israeli, sawa, hakuna ethnic cleansing, hakuna njaa kule.
Hilo, sorry, hilo neno G nini nini usilitaje sana kwa sababu wana sense.
Au, yes.
Yeah.
Aha. Ikapelekea baada ya muda akaanza kubadilika, akawa anasema ninaamini kuna usafishaji wa halaiki. Sijui kama umeelewa, najaribu kusense hilo neno.
Hilo neno litakuwa zuri. Jamani, mkisikia usafishaji wa halaiki ndio hiyo G nini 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 side.
Hiyo inakuwa ni ethnic clean, hiyo ndo nikisema usafishaji wa kihalaiki. Akawa anasema na hiyo ilikuwa kwenye PBD ambaye pia ni mshabiki kindakindaki wa Wazayuni, sawa. Akasema naamini kule kuna usafishaji wa halaiki, na akamwambia Ben Shapiro kwamba naamini kwamba media zinadanganya watu. Haya ni maneno ya Charlie Kirk, sawa. Na naamini kwamba tunachoaminishwa sicho, na taarifa za Tucker Carlson zinasema kwamba alienda kwa Trump personally akamwambia usianzishe vita dhidi ya Irani kwa niaba ya Wazayuni. Those are all credible sources. Sawa. Kwa hiyo alafu alikuwa ana kijiji kikubwa sana cha vijana, na hapo ndo hatari yake ilipokuja kwamba umeona hata hii juzi alivyodunguliwa hii, tunaona kijiji kilichokuwa kimejazana pale. Sasa hao ni waliokuwa Ohio peke yake, alafu alikuwa anapiga tour ya karibia Amerika nzima. Sasa kwa vile ameshabadilisha msimamo wake, sawa, yeye na kijiji chake wakianza kubadilika dhidi ya Wazayuni, ingekuwa ni pigo kubwa sana kwake. Kwa hiyo ikabidi jamaa wa neutralize. Sawa.
Okay, inabaki kuwa ni conspiracy theory, ni nadharia njama, lakini ambayo inafanya kama
Na nakupa tu hii. Kuna theory ambayo inasema kwamba hajauawa, kwamba wamempoteza tu, lakini yupo hai, anaonekana amekufa, sio? Kuna hiyo conspiracy pia ipo huko.
Okay, naomba nikuulize hili swali DJSMA.
So